Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kuwa na maneno mengi sana mtandaoni baada ya Gigy kuingia live na kugusia kuna swala zima la kuibua yeye simu, kutoa machozi nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Imekuwa kuna namna gani ambavyo watu wanaichukulia, kwa sababu mara kadhaa kumekuwa na story nyingi sana za simu. Tessy Chocolate alipost ya kwake na kusema kwamba ambavyo umeungua wewe pia uliungua kwa simu. Gigy naye ameibiwa simu.
Sikaibiwa tu kama mtu mwingine ambavyo anaweza kuibiwa. Kwa hiyo ni kawaida, inatokea kwa sababu ukifuatilia hata takwimu watu wanaoibiwa kwa siku simu ni wengi sana. Kwa hiyo kwake imetokea ni kawaida. So anavyo feel yeye ni sawa kwake. Yeah. Hata ungeibiwa simu usingekuwa sawa. Mtu yoyote yule. So ni kitu cha kawaida.
Kipi cha kumshauri? Take care tu.
Cha kumshauri yani kuhusu simu aliyoibiwa?
Yeah, afanye nini sasa hivi? Awe mwangalifu kiasi gani?
Watu wamechukulia tofauti sana kwa mara baada ya kuibia simu
Yeah.
Yeah.
na kuingia Insta live na kuanza kulia na vitu kama hivyo. Kwa watu walitegemea labda isingekuwa vile. Unadhani
Kwamba ni kitu cha kawaida, si ndio? Yeah, of course hata mimi niliwahi kuibiwa simu ya ofisini kubwa tu ambayo yenye kama hiyo, I think kama ya Gigy. Lakini niliposti tu nikasema lakini baadaye nikapotezea. So ni kitu ambacho kinatokea kwa sababu hukutarajia kufanya, na pia kinapotokea take it easy, yani kwamba ishatokea, shit happen, yani huwezi kuirudisha, ishapotea, basi unafanya vitu vingine.
Are you okay with Gigy? Mko sawa?
Yeah, tuko sawa.
Okay.
Kwani tuliwahi kuwa na tofauti lini?
Okay, maneno ya mtandaoni.
Yeah.
Sawa, niliona pia picha umepiga na Diamondplatnumz kwa amevaa nguo za vitenge.
Yeah. We good.
Kila mtu aliongea vile ambavyo yeye anajua. Tuambie ukaribu wako na Diamondplatnumz, lakini pia ile picha ilikuwa ni nini?
Swali la ukaribu na Diamond naulizwa sana mpaka nimechoka kulijibu. Yeah.
Picha ile ilikuwa
Ilikuwa ni wapi?
Ile ilikuwa da somewhere in Africa, Dar es Salaam.
nini ambacho kinaendelea?
Yeah.
Ni video inashutiwa?
Ni tangazo tulishoot.
Okay. Kuna watu wakafika mbali, ndoa ya siri na nini?
Inawezekana ipo.
No.
Sawa.
Kwa nini mfikirie ndoa? Kwa nini msiwaze kazi? Yaani kwani au tunaendana sana?
Yeah.
Labda mimi sijui.
Inawezekana mashabiki wanavyoandika hivyo.
Eh?
Labda wanavyoandika wanaona mnaendana.
Au tunaendana? Sawa.
Ilikuwa ni ndoto yako kufanya kazi na Diamond?
Of course ni ndoto ya kila msichana ambaye anafanya hizo kazi. Kwa hiyo haikuwa leo, ni muda mrefu, so tushafanya, tushakutana sana, so yani hivyo.
Okay. Wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na Diamond. Yeye ni mtu aina gani labda when it comes kwenye kazi?
Yaani mnamuonaga ni mtu ambaye yuko serious, yani akiwa anafanya kazi anafanya, yani anafanya hadi yeye mwenyewe unashangaa, unasema he, hivi kweli anaweza akafanya hivi. So ni mtu ambaye anajitambua, anajua anachokifanya, ndio maana yuko pale. Yeah.
Okay. Ulikuwa unafanya muziki, sasa hivi haufanyi tena?
Nitafanya.
Okay, utafanya muziki.
Niko busy kidogo.
Okay, muziki ulikuwa unafanya for fun, sio kama kitu ambacho.
Sasa fun si ndio kitu ninachopenda.
Okay, ulikuwa unafanya for fun. Hauko.
Hata kazi ukiifanya kama for fun una enjoy.
Okay.
Yeah.
Okay, naye mimi swali langu la kizushi bana, kuna mtu ameninong'oneza hapa nikasema si mbaya niliweke sawa. Bwana naye sasa hivi umeonekana kama una ujauzito.
Ah, wewe.
Nimenong'onezwa hapa kidogo.
Wewe, shusha hiyo kamera yako.
Hebu washusheni kamera jamani.
Hebu tuonyesheni.
Mjamzito anatoka saa hizi usiku.
Eh.
Mjamzito anaenda wapi? Wajawazito wote wamelala. Wajawazito wote wamelala, wanalala mapema kama kuku. Sasa mimi utaniambia aje hivi?
Nai sasa hizi umekuwa sana bwana.
Sana.
Sio mtu wa kuposti mahusiano yake, sio mtu wa kuposti vitu vya kishamba. Kwanza nikupe hongera kwenye hilo.
Nashukuru sana.
Actually tumeona movement ya maendeleo sasa.
Mungu ni mwema.
Yeah.